44. Naye Yesu akapaza sauti yake akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyempeleka, aliyenipeleka.
Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. Eh. Asante. Aha.
Niendelee. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Aha. Aha. Aha.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Eh. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi si mhukumu, maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Eh. Aha. Aha. Eh. Aha. Asante
Hapo umesikia maandiko vizuri?
sana.
Wacha nikurudie mimi mwenyewe.
Sana nimeshasikia.
Na kurudia mimi mwenyewe.
Haya, rudia.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi.
Asante. Ehe. Mwenye kumwamini Yesu.
Kama sisi wa Kristo tunaamini Yesu, sawa? Wa Kristo Bwana asifiwe.
Taratibu kidogo.
Wa Kristo Bwana asifiwe.
Taratibu. Amen.
Wacha nimalizie.
Ngoja kidogo.
Maswali naenda kwa sababu ya time. Tafadhali wacha nimalizie.
Unaendelea. Ngoja kidogo utaendelea.
Yeye aniaminie mimi, aniamini mimi.
Ngoja kidogo utaendelea. Ngoja kidogo utaendelea. Wakristo wangapi wanaamini Yesu? Mkono juu. Asante. Waislamu wangapi mnamwamini Nabii Isa? Mkono juu. Asante. A simple test. A very simple test. Nataka Mkristo yoyote including huyu mwenye yuko mezani anitolee mahali Yesu aliwaambia kuweni wa Kristo, tujue mmemwamini.
Wacha nimalize hii yangu.
Ndio ilikuwa swali yangu, yaani unazunguka inarudi pale pale.
Wacha nimalize hii yangu hapa, sawa? Ndio nimalizie.
Sasa sikiza, si unamwamini? Soma, soma tuone kama itakufanya Mkristo.
Ile
Soma, nasikiza.
Maandiko yanasema yeye aniaminie mimi, aniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Soma.
Sawa? Ambaye yeye aliyempeleka ni nani? Ambaye Kristo, ambaye yeye aliyempeleka ni nani? Si ni Mungu? Kwa hivyo unapomwamini Kristo kama mwokozi wa maisha yako, unaamini nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Akasema, naye anitazamaye mimi humtazama yeye aliyenipeleka ni mimi, ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Naendelea. Mimi nimekuja ili niwe nuru. Yesu alikuja ili awe nuru ya ulimwengu. Sawa sawa. Yesu hakuja awe nuru ya hapa Likoni. Yesu hakuja awe nuru ya Mombasa. Yesu alikuja awe nuru ya ulimwengu, ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea akasema nini? Akasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Yesu makofi wa Kristo. Wakristo msije mkapotea. Tunaye Yesu Kristo ambaye alizaliwa na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Barikiweni sana.
Wewe kamera.
Ngoja tuombee tuokoke. Basi anatoroka.
Mchungaji
Haujatuombea unatoroka. Usini msiba ina ilahi.
Waina ile
Mchungaji kaingia mitini.
Ndio maana nilitoa ile andiko kwamba hao watu wamepotea. Sasa hapo ndio njia ya kwenda peponi.
Amekuja mchungaji mkubwa mkubwa sasa.
Afadhali huyu. Afadhali huyu.
Halo.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
nakuulizayo umeya nini? Umeya
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah,
Ngoja kidogo.
nashukuru Mungu. Mimi naitwa Abubakar Siddiq kutoka nchi ya Kongo.
Aha. Dini yako?
Eh?
Dini yako?
Islamu.
Wewe ni Muislamu? Comment ça va?
Sasa na ça va bien.
Ça va bien?
Sasa nakwambia
Aha. Eh.
nataka muelimishe watu waingie dini ya Islamu.
Eh. Sawa sawa.
Eh?
Eh.
Nataka nikwambie mambo nne. Kuna Abubakar Siddiq, jina lake la heshima anaitwa radhiyallahu wa anhu.
Ona ndugu yangu, taratibu taratibu, hebu nielewe tu kidogo, taratibu. Mimi sina tatizo, tutakuja kwa hilo. Nipe dakika moja tu. Kwa hii nimetorokwa hapa bila kuagwa.
Mwalimu, wako wawili.
Eh.
Najua wako watatu, wako unaona wawili tu.
Wako watatu. Naona wawili, kuna mtoto, kuna mwingine amejificha ndani. Sasa tumpe nafasi kidogo.
Na kuna mwingine ameenda garage, atakuja.
Kuna mwingine. Subiri kidogo.
Msomaji, hapa kumetolewa andiko na watu wakasema amen amen.
Naam.
Mimi nimeuliza kuanzia mwanzo, nilitoa andiko kwa hizi, umetuambia tuelimishe umma, ndugu yangu, ndio nafanya sasa. Nimetoa andiko, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na nikasema ndiyo ilikuwa sababu yangu ya kuacha kuwa mchungaji na nikawa Muislamu, na nikaomba kama kuna Mkristo, na nazidi kusema kama kuna Mkristo yoyote ana andiko ndani ya Biblia itakayonihakikishia nikiwa Mkristo naenda peponi au mbinguni au nitapata uzima wa milele, meza ile pale. Akaja yule jamaa, tumezunguka, oh, sijui nani hajazaliwa hivi. Nikimtolea mwingine kwa Biblia amezaliwa bila baba bila mama. Oh, Yesu ndio nuru ya ulimwengu. Kwani tunakataa? Manabii wote walikuwa nuru ya ulimwengu, tungekuwa kwa giza wasipokuja bwana. Oh, Yesu alikuwa anasema neno la Mungu, kwani Musa alikuwa anahubiria nini wengine? Au manabii wengine hawakuwa na neno la Mungu? Oh, ukimwamini Yesu una uzima wa milele. Wewe uliambiwa kwamba Muislamu aamini Yesu? Na waulizeni Waislamu, hivi leo Muislamu yeyote akikataa kumwamini Yesu anabaki kuwa Muislamu?
Abaki
Kafiri.
Sasa hiyo mnatuhubiria nini? Kama kuamini Yesu, sisi tunamwamini. Sijawahi ona Mkristo hata mmoja anayeamini Yesu, na kama yuko meza ile pale. Mkristo mmoja mwenye anaamini Yesu kama yuko meza ile pale.
Haya, kiti hiki hapa. Rafiki yangu Abubakari, nenda kapumzike pale kidogo, utakuja baadaye.
Tusiambiane tu maneno kwa ajili hakuna mahali Yesu mwenyewe anapatikana msikitini. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Pastor anasema amini ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Unamwamini pastor kwa ajili unamuona. Yesu haumuoni, humwamini. Na kama unasema anasema uongo, meza ile pale. Oh Baba, tuko hapa chini ya msalaba tunakulilia. Na hii msalaba imetengezwa na mbao. Mbao inaliwa na mchwa. Kaa hapo chini, itakuangukia, sijui utafanyaje. Tuambie nani ukweli? Watu wameweka msingi imani au msingi wa imani zao kwa vitu potofu. Sio kwamba tukija hapa uwanjani au hapa barabarani tumekosa kazi ya kufanya, na sio kwamba tukisema Uislamu ni dini ya haki tuna nia ya kukashifu wenzetu. Hapana, tumevuka feri pamoja, peponi tuendeni pamoja, ndio maana tuko hapa, au sio Waislamu? Tumeishi kwa pamoja, tuende hata peponi pamoja, ndio maana tuko hapa. Sasa mimi ukiniambia kwamba msalaba ndio njia ya kuenda mbinguni, nikikuuliza andiko hunipi, naanza kujiuliza maswali, very simple questions. Kama kweli Yesu alisulubiwa msalabani, na leo ukienda ili ujue nyumba hii ya ibada ni ya watu wanaoamini alisulubiwa, kuna nini hapo juu?
Kuna msalaba.
Nauliza tu common logic. Kama kweli Yesu alikuwa amesulubiwa hapo msalabani, alafu amerudi anataka kuingia kanisani, mara ghafla akaamua kuangalia juu, akaona msalaba, si atadhani mtaka kumuua tena, atatoroka.
Itabidi apige mitini.
Hii hata bila andiko, hata bila andiko. Wewe uliniua na msalaba, alafu I happen to come back nione tena umeiandaa ile ingine wanasemanga alijibebea. Hii mshamuinulia kabisa, ni msumari tu na nyundo imebaki na huo mwili wake. Wewe utaingia kama ni wewe. Wewe baba yako uwawe na kisu, utaweka kisu kwa shingo, unatembea na hii. Hii ndio aliuawa baba yangu. Wengine Mungu wao kauawa kwa shingo, msalaba anatembea nao wakisifia watu. Wanaosema Yesu Mungu ndio wanasherehekea siku inaitwaje? Good Friday. What is so good when God is going to die on that day? Ndio maana Biblia ikasema wamepotea. Ndio maana Biblia inasema wote waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Nikasema kama kuna mtu anaamini kwamba maneno yangu haya nasema sio ya kweli, basi akuje aweke akae pale mezani. Na Bwana aliponi introduce akasema huyu alikuwa mchungaji, na si uongo, enda hapa Ukunda. Kanisa lilikuwa hapa hapa Ukunda. Japokuwa natoka huko bara. Kama Kiswahili yangu inagonga huku na huku, wacha igonge huku. Nilikuwa huku. Kama kanisa ingekuwa inanipeleka popote, singeacha uchungaji. Na hapa naongea got a doctorate in theology, tena sio ya hapa kuhubiri kwa feri, from Birmingham International School of Theology. Na kama uamini, enda kaangalia kwenye mtandao.
Uangalie kazi huko. Na kama uko na Google Play Store, wewe andika tu XPTV, utapata habari zote huko. Iko application huko, unaenda unaangalia maneno yako. Ya ambayo nasema saa hii. Kwa nini niliwacha uchungaji nikawa Muislamu? Kama Ukristo ungekuwa kweli singetoka. Na kama Ukristo ungekuwa kweli hao Waislamu wote leo wasingekuwa Waislamu. Hakuna Muislamu anaiona haki akawacha. Na sikuona andiko lolote ambayo ingenifanya nibaki kule. Ingekuwepo ningebaki, lakini Yesu mwenyewe anavaa kanzu, Yesu mwenyewe anaenda msikitini, Yesu mwenyewe anafunga, Yesu mwenyewe anafanya kila wanachokifanya Waislamu. Ila ibada hata moja niliyokuwa nikiongoza watu kufanya sikuona bali popote Yesu akifanya. Ndio maana nikauliza very simple question, nikamwambia leo mimi nawasalamia tu, kama Yesu kuna kitu anachofanya au aliwafundisha munionyeshe. Ndugu yetu amekuja hapa ametapatapa ametapatapa, mwisho amekimbia bila kuniaga. Hebu nione Waislamu ni wangapi kabla nimuite mwalimu wangu huyu, kwa sababu mwenyewe naona hapa nishashika kiu ya maji, karibu nataka kwenda kukaa chini. Muislamu mmoja nitafutie maji huko. Hebu Waislamu wangapi? Tuweke chini. Wakristo ni wangapi ambao mnaamini Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako? Hebu ndugu yangu tusalamiane kidogo. Sina corona. Na kwa hewa. Nasalamiana. Wewe ni Mkristo? Karibu katika Uislamu. Nini na kuzuia usiwe Muislamu? Nikuache wewe Mkristo tu. Hata ukiambiwa unaenda motoni utaenda tu. Uko tayari? Hebu leta kiberiti tujaribu kidole kidogo tu. Inaonekana unawezana na moto wewe. Uko na Yesu. Hebu kaa pale.
Hebu njoo nisalimie rafiki yangu.
Hebu kamsalimie yule. Najua huyu jamaa amenishangaza. Tena hata kama ni moto uko tayari.
Huyu ni mpendwa wa Yesu, habari yako? Unaitwa nani?
Hebu karibu kiti. Karibu kiti. Unaitwaje ndugu yangu?
Naitwa Eric Newton Ibalei.
Eric Newton Ibalai. Mundu wa Ingo.
Mimi ni Mteso.
Wewe ni Mteso? Si Wateso wako huko kwa huko Ingo. Kwani Teso iko wapi? Siko Western.
Iko Malaba pale county.
Ndio huko huko iko Western. Hii mambo ya makaunti ilituongezea tu shida. Mimi najua yuko ni Western. Ingawaje ndio hivyo hivyo, maisha inaendelea. Nisiseme hivyo watu wakasema anaingiza siasa. Hakuna, hata manabii walikuwanga wafalme. Nikiongea hivyo, unajua Biblia inasema wena, wacha niwache hiyo. Tumalize na huyu ndugu yangu hapo. Nikienda huko wengine tutatoka katika mada. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuambia kitu kimoja tu. Na kukaribisha katika njia ya kweli ambayo ni Uislamu. Unaona nini kabisa na kuzuia usiwe Muislamu? Pengine utusaidie ndio sisi Waislamu tujirekebishe. Au unasemaje Waislamu? Nini naweza kuzuia usiwe Muislamu?
Kidogo. Kidogo naweza sema hivi. Kweli mimi nilibatizwa kwa Katoliki.
Ulibatizwa?
Katoliki.
Na kilichofanya ubatizwe nini?
Nilibatizwa yani kulingana na ile dini. Babangu alikuwa pale, mamangu alikuwa katika hiyo dini.
Ndugu yangu Mohamed Said, unamsikia huyo? Anasema alibatizwa. Na ndio aliniambiaga wakati huo bado mimi niko huko kwamba hii kitu hakuna. Sijui nikuache muweze kujadili hili au nikienda kutafuta maji ya kunywa huko. Anjo hapa hebu kwa hiyo bwana anasema yeye kwanza kitu ya kwanza kabisa inayomfanya asiwe Muislamu ni kwamba kabatizwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe mic rafiki yangu.
Anayo.
Rafiki yangu Eric. Jisikie uko nyumbani, sawa? Wasema ulibatizwa na kanisa la Roman Catholic. Kwa hiyo kanisa lako mpaka leo ni Roman Catholic. Ulibatizwa mwaka gani? Unakumbuka?
Kidogo naweza sahau.
Waweza sahau eh? Hebu mpe maiki huyu. Hebu nisomee Marko 16 16:15.
Marko 16:15. 15 inasema akawa hakuwasadiki. Sauti yangu itabidi munisubiri kidogo.
Aaminie 16
Wacha mwalimu anisaidie sauti.
18. Hebu anza 16:18.
16:18, kitabu ni cha Marko, inasema watashika nyoka.
Aaminie na kubatizwa. Umeanza 18?
Sasa 19.
Haya, anza.
Ah, mwalimu sio hiyo.
Anza 16:15.
Ndio hapo hapo. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mpe maiki kwanza Eric. Yesu anawaambia wanafunzi waende katika ulimwengu wote wakahubiri nini? Injili kwa kila. Hajasikia.
Inasema akawaambia, wacha nimuonyeshe hii hapa.
Ehe. Sauti imepungua tena kume.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Ndiyo. Mpe maiki. Wanaambiwa wakahubiri injili kwa kila nani?
Kila kiumbe.
Kwa kila kiumbe. Sawa? Ng'ombe ni kiumbe, si kiumbe? Ng'ombe,
Ng'ombe ni kiumbe,
majini si ni viumbe?
pia ni kiumbe,
Kwa hiyo mnaambiwa mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
kiumbe.
Biblia hiyo eh? Mpendele. Ehe. La pili.
Inasema aaminie, hii hapa hapa ndugu yangu, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Mpe maiki. Eric, umesema umefanywaje?
Nilibatizwa Katoliki,
Kwa hiyo umeokoka.
naokoka.
Kwa hiyo Eric, leo nawaambia watu hapa Likoni, umeamini ndio ukabatizwa, kwa hiyo umeokoka, sawa? Mpendele. Ehe, tutajua kama umeokoka.
Inaendelea kusema asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini, endelea.
Na ishara hizi
Na ishara zitakazotajwa hapo,
zitafuatana na hao waaminio.
Kama Eric ameamini akabatizwa ameokoka, kuna ishara zitakufuata ama utazifanya. Endelea.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la Yesu Mpe maiki. Waliobatizwa kwa jina la Yesu watatoa nini?
Pepo.
Pepo toka! Ripo mabashide shamba la mananasi kiprotich.
Roho alikuwa ameanza kupanda.
Kwa hiyo
Hapa anasemaje? Hapo
Hapo nakubali.
unakubali eh? Kwa hiyo waliobatizwa ambao wameokoka watatoa nini?
Pepo.
Wewe umefanywaje?
Imetolewa pepo, nabatizwa.
Wewe umebati? Kwa hiyo natakana utoe nini?
Pepo.
Umetoa pepo wangapi tangu ubatizwe? Ushawahi kutoa pepo? Bado. Ya kwanza X hiyo, bado hujaokoka. Endelea.
Watasema kwa lugha mpya.
Mpe waliobatizwa ambao wameamini watasema kwa lugha Lugha mpya unaongea?
Pia. Bado.
Kwa hiyo wewe hujaokoka wala hujabatizwa. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa maana hiyo unadanganya, kwa sababu aliyebatizwa akaokoka ataongea kwa lugha
Pia.
Ongea lugha mpya tujue kwamba wewe umebatizwa kweli na umeokoka. Ongea lugha mpya. Hujui.
Kanta bila keria, fanta bila straw.
Ribo baba shide, ribo baba chamba na mananasi kiprotich.
Fanta bila straw.
Lugha mpya hiyo.
Anasema hiyo hajui, lakini anaitambua.
Hiyo hajui hiyo. Aya nyingine hiyo, endelea, tutajua kama kweli kaokoka Eric. Ehe.
Inaendelea na hii rahisi.
Hiyo rahisi sasa hiyo.
Hii yenye inakuja ndo rahisi kabisa.
Hiyo rahisi kabisa hiyo, hata shindwa kufanya.
Watashika nyoka.
Mpe huyo. Walioamini wakabatizwa watashika nini?
Nyota.
Sio nyota.
Nyoka, yes.
Watashika nini?
Nyoka.
Eric, umetuambia umefanywaje? Waliobatizwa watakuwa wameamini. Kwa hiyo wewe umeamini, sawa? Kwa hiyo waliobatizwa watashika nini? Toa sauti tusikie.
Nyoka.
Watashika nyoka. Sisi huwa tuko na nyoka tutembea naye hapa kwa ajili ya watu walioamini na kuokoka. Tukuletee mtoi yuko hapa kwenye mfuko. Hey, nani Omari, umempa chakula huyu nyoka leo? Hebu ngoja. Hebu mpelekea mtoi.
Mwalimu anasema acha huo.
Hebu mpelekea mtoi unyoka. Tutajua kweli umeokoka.
Tafadhali mwalimu,
Kwa hiyo wewe hujaokoka. Waislamu takbir. Waislamu raha sio raha. Hajaokoka yule. Eric, mpe maiki Eric. Unasemaje so mfuate Yesu? Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Nataka, niko tayari kufuata Yesu.
Unampenda Yesu?
Nampenda sana.
Haya, mpe maiki huyu. Mathayo 11:29, tuingie kwenye 9:11. Marko
Mathayo 11:29 inasema, hii hapa ndugu yangu, jitieni nira yangu,
11:29 inasemaje? Yesu anasema tujitie nira yake.
mujifunze kwangu.
Mpe kwanza maiki. Unajua maana ya nira? Nira, unajua maana yake?
Nira. Sijui maana yake, labda
Maana yake nira ni kama zile kamba za farasi ama kamba za punda. Farasi ukiwa juu ya mgongo wa farasi, ukimvuta kulia, anajua bwana wangu hapa juu nataka twende kulia. Ukivuta kushoto, anajua ni upande wa kushoto. Ukivuta zote mbili, anajua hii ni breki, nataka nisimame. Hiyo ndio nira, sawa eh?
sawa.
Kwa hiyo Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo Yesu akitupeleka kulia tumfuate.
Tumfuate.
Mpe, endelee, endelea.
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa
Ndiyo. Ehe. Kwa kuwa mimi Yesu
mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
wa moyo. Mpe maiki. Yesu anasema tujifunze kwa nani? Tujifunze kwa, anasema tujifunze kwa nani?
Tujifunze kwa Yesu.
Kwa hiyo mimi na wewe na wengine tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Tunaanza kujifunza kwa Yesu. Luka 4:16. Sikiliza andiko hili. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema, nataka uione vizuri ndugu yangu.
Haraka haraka.
4:16.
Inasemaje?
Usipate dhiki hapo. Tusome pamoja. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ehe. Akafanyaje? Kama mpe Eriki. Siku ya Sabato Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Kama ilivyokuwa nini? Desturi.
Desturi yake.
Nini maana desturi?
Kawaida.
Kwa hiyo kawaida ya Yesu anaingia wapi?
Sinagogi pale.
Kwa hiyo kawaida ya Yesu anaingia katika sinagogi, sawa? Sinagogi ni nini? Ili tumfate Yesu huko alikoingia. Sinagogi unajua?
Ni kanisa.
Umepata wapi sinagogi kanisa unibatize? Nivae msalaba mkubwa kuburuza. Unalo andiko sinagogi kanisa unibatize? Eric, Eric rafiki yangu, Eric,
Ninajua ni kanisa sinagogi.
Eric ananiambia wewe ulikuwa pastor, nisaidie kidogo. Hii sinagogi ilikuwa nini?
Eric ye.
Anasema usaidie.
Anakusaidia. Mfungulie nyuma ya Biblia. Mpe maiki kwanza. Eric, tunaambiwa waliowatafsiri Biblia wameongozwa na nini? Eric, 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 tunaambiwa waliotafsiri Biblia wameongozwa na nani?
Yes. Na Mungu.
Kwa hiyo wametuandikia sinagogi ni nini au wameongozwa na Mungu? Sinagogi ni nini? Soma mwenyewe.
Anasema nimsaidie, imekuwa nzito.
Imekuwa nzito eh?
Inasema sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Msomee haraka. Mpe maiki. Biblia imetuambia sinagogi ni nini?
Wayahudi.
Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Wa
Wayahudi.
Wayahudi ni kabila au ni dini?
Dini.
Eh?
Dini ile.
Wayahudi ni dini?
Kabila.
Kabila. Kwa hiyo Wayahudi ambao ni kabila wamejenga nini? Yesu akaingia,
Walijenga msikiti.
Anayeingia msikitini huwa ana dini gani? Eric,
Muislamu anaingia msikitini, Kristo anaingia kanisani.
na Desturi ya Yesu kwa mujibu wa andiko ameingia wapi?
Msikitini.
Mwenye desturi ya kwenda msikitini utajua huyu ni
Muislamu.
Kwa hiyo Yesu ameingia msikitini. Yesu ni
Muislamu.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini uwe Muislamu?
Niko tayari.
Saa ngapi?
Saa hii
Saa hii kabisa.
kabisa.
Haya, Waislamu takbiri, takbiri. Anasema yuko tayari kuingia katika Uislamu amfuate Yesu msikitini. Waislamu wangapi watampokea Eric? Mkono juu. Unaona Waislamu wote wanataka kupokea. Umeelewa vizuri eh? Shusheni mkono. Waislamu, Eric ameelewa bila kulazimishwa, ama kuna mtu amekulazimisha wewe Muislamu?
Hakuna.
Kwa hiyo uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Haya, utanifuatisha nitakaposema eh? Vile nitakaposema utanifuatisha, sawa? Ndio unakuwa Muislamu. Uislamu si kutiwa kwenye maji ama nini, ni maneno mangapi? Mawili tu. Sema bismi
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
lahi rahmani rahim. Nyosha kidole cha shahada hivi.
Omar.
Shikia maiki. Sema ashhadu. Sema, fanya hivi.
Ashhadu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha ilaha illallah alhadu wa hadu amna amna
wa ashhadu anna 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 Muhammad Rasulu Lahi.
anna Muhammad Rasulu Lahi.
Nimekubali kwa moyo wangu
Nimekubali kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
natamka kwa mwili wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine,
hapana mwili mwingine,
hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
ila ni Mwenyezi Mungu
ila ni Mwenyezi Mungu mmoja tu
mmoja tu ambaye ni Allah.
Mmoja ni Allah.
Na nimekubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu
Nimekubali kwa moyo wangu natamka kwa mwili wangu ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
mtume mtume wa Mwenyezi Mungu Yesu wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapo ushakuwa Muislamu. Ulikuwa ukiitwa Eric nani?
Naitwa Eric Newton Ibalai.
Eric Newton.
Ibalai, Newton Ibalai.
Babako anaitwa
Evans Onyiro.
Evans.
Onyiro.
Jina Eric ni jina la ubatizo, si ndio? Umebatizwa na jina ukapewa jina Eric. Jina gani la Kiislamu ungependa kuchukua ili Waislamu wajue ni ndugu yetu katika imani? Ungependa jina gani la Kiislamu? Umekaa na Waislamu unajua majina yao.
Ningependa jina la Hassan.
Hassan, takbir! Takbir! Hassan ni mjukuu wa Mtume Muhammad huyu. Anaitwa Hassan. Kwa hiyo kuanzia leo jina lako ni Hassan, babako anaitwa nani?
Hassan. Evans Onyiro.
Utaitwa Hassan Evans Onyiro, sawa eh?
Yes.
Ushakuwa Muislamu. Unaishi wapi hapa Likoni?
Ninaishi Mathare. Mathare.
Mathare. Kuna Mathare pia huko.
Mathare pale Mlima, pale Mlima.
Basi inshallah amiri wetu wa msafara wa kundi tunachukua majina yake ili apate kusoma dini ya Kiislamu. Tusimwache tu hivi hivi Eric, afundishwe Uislamu, ajue. Mzee wangu asema kesho nakuletea kanzu mpya, kesho uje uchukue kanzu yako. Sema Mungu akipenda. Sawa, sawa eh?
Akipenda.
Haya. Kwa hiyo mpe msomaji wangu. Karibu sana Bwana Eric, Bwana Hassan Eric, tumeweka X, tumewachia kanisa. Kwa hiyo leo Eric amekuwa Muislamu, na mtu akisilimu amesamehewa dhambi zake zote, huwa huna dhambi hata moja. Kwa hiyo kama kuna makosa ulikuwa unafanya, basi Mwenyezi Mungu amekufutia dhambi zako zote. Tunaita umezaliwa upya. Yaani leo Eric umezaliwa upya, huna doa hata moja. Hatukuombei mabaya, lakini Mungu akikuchukua leo roho yako, unaingia peponi, unakwenda kunywa supu na kina Yesu, unakaa na Yesu peponi. Sawa eh? Karibu sana. Pia nimsikilize alafu niingie kwenye 9. Anaitwa nani? Labda atakusilimu. Unaitwa nani?
Asante kwa kunipea ruhusa ya kuongea.
Jina lako kwanza. Mimi naitwa Muhammad, dini yangu Muislamu. Wewe unaitwa nani?
Jina langu ni Ondieki.
Ondieki ni Mkangota.
Dini yangu
Karibu sana. Dini yako?
yangu ni Mkristo.
Kristo.
Wale Wakristo wote wako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Wakristo mnaambiwa na Eric na nani?
Ondieki.
Ondieki. Bwana Yesu asifiwe. Mbona muitikii wa Kristo? Mnamwangusha Ondieki bwana. Hebu rudia tena, labda Wakristo hawajasikia.
Hao wanaweza niangusha, lakini Yesu hawezi niangusha. Bwana Yesu asifiwe Wakristo.
Haya, umewasikia wameitikia eh? Wapo.
Haya, katika ile maandishi nimekuja nikapata mkisoma. Kumsomea Eric hapa. Kwa Yesu aliabudu kwenye sinagogi,
Hebu gonga mashine kidogo na sauti imekuwa chini.
Ndio.
kwamba Yesu aliabudu kwenye sinagogi kila Sabato.
Siku ya Sabato.
Yeah. Kama desturi yake kawaida.
Ndio.
Sasa mimi nina swali moja.
Ehe.
Kama aliabudu kwenye sinagogi, nifungulie andiko imesema msikiti, usiniepee explanation ya binadamu nyuma ya Biblia. Swali lingine, manake kuna difference between mosque and a synagogue.
Ngoja kwanza tena.
Niko na swali lingine.
Ehe.
Hiyo sabato alienda kuabudu kila sabato, ilikuwa sabato gani? Na niko na andiko hapa, anaweza penda huyu anisomee kidogo.
Haya, kwanza twende moja baada ya moja. Hiyo sinagogi ambayo Yesu ameenda kuabudu, unasema sinagogi sio msikiti. Kwa wewe unasema sinagogi ni nini?
Sinagogi katika dictionary Advanced English inasema it's a place where Jews went to worship every Sabbath.
Ehe.
Sasa mimi nataka
Tafsiri kwa Kiswahili.
unajua katika Quran umesema Quran haijatafsiriwa kwenye Kizungu wala Kiswahili rahisi. Isimame katika Kiarabu, lugha yote.
Hatujasema Qur'ani, wewe umetafsiri kwa Kiingereza.
Sasa
Sinagogi umesema ni nini? The worship of Jew.
synagogue is a place where Jews used to worship.
Wayahudi walikuwa wakiabudu kwenye sinagogi.
Kabisa. Na sinagogi si msikiti.
Ni nini?
A synagogue is a synagogue and a mosque is a mosque.
Kanisa. Wewe hapo unaenda sinagogi, unaenda kanisani.
Mimi naenda kanisani kwa sababu mimi Mkristo.
Sasa subiri basi. Sitaki sababu, sijasema sababu ni nini. Kama unaenda kanisani, unamfuata nani kanisani wakati Yesu hajaingia?
Mimi naamini Yesu ni Mungu. Nikienda kanisani naenda kusikiza uwepo wake.
Hebu sawa. Hebu Waislamu mkono juu, kila Muislamu mkono juu.
Alafu mwalimu, unajua mimi nashangaa. Huyu bwana anasema yeye anaamini Yesu ni Mungu. Yaani nakwambia nikikuta Mungu anaabudu na mimi mwenyewe naabudu, namtoroka bila uongo.
Yaani Mungu anaabudu alafu pia anamwabudu Mungu. Anamwabudu huyo Mungu anayeabudu. Waislamu nadhani kabla sijachukua maswali yake ambayo ni rahisi tukuyajibu kwa haraka haraka, tunataka kuingia katika zoezi ambalo mwenyekiti wangu na amiri wetu wa kundi, nadhani sisi tumekuja kuanzia jana na leo ni siku ya pili, lakini ndugu zetu walikuwa hapa tangu kitambo, wakatangaza msafara wa kwenda bara, wakaweka gharama ya 42,000, lakini mpaka muda huu katika siku zote hizo 42,000 bado hazijafika.
Soma. Hebu msikilize yule mzee pale anashika mkono yule kiwete yule maskini. Kuna mzee kiwete pale anashika mkono pale, msikilize pata kusilimu. Yule mwenye nagongo yule, yule mwenye nagongo.
Ingekuwa ni wale wenzetu wasiokuwa Waislamu, hizo pesa ilikuwa tunaona kwa siku moja tu, maana wangeambiwa toa, maana Mungu anaona mpaka mfukoni mwako. Basi unatoa mpaka kwenye mpaka nauli ya kwenda nyumbani unatoa. Toa dodo, toa dada, ulicho nacho wewe, Mungu anakuona hadi mfukoni mwako. Toa dada, ulicho nacho.
Umtolee Mungu. Kwa kutoa Wakristo hao wanatoaga sana. Kwa hiyo Waislamu situtie aibu. 42,000 ni pesa kidogo sana kwa Muislamu. Kwa hiyo tuweze kufanya zoezi hili haraka haraka, tuweze kujibu maswali yake huyu kijana mdogo mdogo Ondieki. Tunaomba leo tupate shilingi 10,000. Allahu Akbar. Yuko mwingine wa kusilimu. Waislamu takbir! Takbir! Katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema ni bora kumfikishia mtu ujumbe wa Kiislamu ama kumsilimisha mtu ni bora kuliko vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu. Kwa hiyo hii kazi ni yetu sote Waislamu, tushirikiane katika kazi hii. Mnapoambiwa tutoe sadaka kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu, tusiwe wazito. Naombeni leo tupate 10,000, 10,000 tu, alafu tuweze kujazia mfuko wetu. Shehe, hazina imefika ngapi? Shehe Amir, hazina imefika ngapi? Nadhani hata 20,000 bado. Kwa hiyo naombeni Waislamu witri, Waislamu saba. Nataka Waislamu saba waniletee shilingi 500 kwa ajili ya Allah. Muislamu wa kwanza anatoka wapi? Wa pili anatoka wapi? Tupate Waislamu saba, tuwasomee Suratul Fatiha ambayo ina aya 7. Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, Mwenyezi Mungu awafungulie kila la heri hapa duniani na kesho akhera. Naomba Waislamu saba wa shilingi 500. Wa kwanza anatoka wapi? Tupate shilingi 3,500 za kwanza. Tufanyeni haraka haraka. Muislamu una 500 niletee, tukufanyie dua inshallah. Muislamu wa kwanza. Alaikum salam. Basi, nenda kwa shehe. Barakallahu fikum. Waislamu tumepata Muislamu wa kwanza, tuwasomee Fatiha kwa pamoja kwa sababu mna Muislamu wa pili. Barakallahu fikum. Kama ni kwenye simu nenda kwa shehe pale. Kama ni kashi letee hapa. Nimepata Waislamu takbiri. Muislamu wa tatu, shika shehe. Watatu. Ehe, bado wanne, witiri. Tuwasomee Suratul Fatiha ambayo ina aya 7. Tupate Waislamu saba. Hii Suratul Fatiha ni sura moja nzito sana, ambapo maswahaba walimsomea mtu aliyeumwa na nyoka na sumu ikaisha ikakauka, yule mtu akapona. Sura hiyo Suratul Fatiha. Wakaenda kwa Mtume, walipewa zawadi ya mbuzi. Wakafika kwa Mtume wale maswahaba, wakawaelezea Mtume, tumemsomea mtu aliyeumwa na nyoka Suratul Fatiha na akapona, sumu ikaisha, tukapewa zawadi ya mbuzi. Tuambie Mtume, hawa mbuzi tufanyeje hawa mbuzi? Mtume akasema nipeni mbuzi wangu wewe. Hata kama ni wawili nipeni na mimi nichukue, sababu hiyo ni zawadi mmepewa. Mtume naye akapewa mbuzi kwa sababu ya Suratul Fatiha iliyosomwa na maswahaba, mtu akapona sumu ya nyoka. Tumepata wangapi hapo? Watatu, bado wanne. Muislamu wanatokea wapi? Wanne. Wanne. Wako wanne, bado watatu. Wanne, bado watatu inshallah. 500 kwa ajili ya Allah. Waislamu, Muislamu wa tano tupate shilingi 3,500, afu tuangalie tutaendelea vipi katika zoezi hili. Zoezi hili la kutoa ni gumu, lakini ndio lina baraka kubwa sana, na Mtume katuambia ponyeni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Tibuni maradhi kwa kutoa sadaka. Ukitoa sadaka una maradhi unapona, lakini watu hawaamini mpaka waone. Tunangoja Muislamu wa tano, tusome Suratul Fatiha kwa pamoja, tuwafanyie dua hiyo, kwa sababu muda unaenda, kuna maswali mezani. Naona meza kule imenenepa na kuna mzee wetu labda anasikia ataka.